Thank you so much for tuning in into True K TV family. Asanteni sana kwa sababu hii ni familia yenu nyi wote na tunawapenda sana sana sana. Thank you so much for tuning into this channel kwa sababu there's so many channels out there. Kuna channels mingi huku na huko yenye umesubscribe, yenye umeturn the notification on, but you decided ukasema, ai, leo nimeona notification ya Bella, acha nione ameweka nini. Thank you so much. Thank you. That's the support I need. Na vile unanipatia hiyo support, God akubless na akubless zaidi. So guys, today niko na visitor. She had come to visit my husband. So, and because we knew each other before, akaniambia nataka kutoka, nikamwambiaje, ai hapana, huwezi enda hivyo. And my people needs to see you kwa sababu unakujaje kwa nyumba ya content creator alafu utoke hivyo aje sasa? It can't be possible, haiwezi kuwa possible. So nimemwambia we have to do something. I have to tell my people the way you're doing, the way you're going, the way you're faring, venye walikuwa na last mpaka saizi unaendeleaje. So guys, tuko hapa na the one and only, the one and only. Help me introduce to you guys Mama Michelle. Karibu, karibu Mama Michelle. Sasa nakusalimia tena ya nini?
Poa.
Acha ni zoom out. Watu wakuone. Sijui na kwa nini nakusalimia tena, tumekuwa hapa na wewe.
By the way. Eh.
Tumekuwa hapa na amefanya TikTok mingi hapa kama sijui 50. Angi Mama Michelle. Hebu ambia watu venye unaitwa TikTok hata wakufollow.
By the way, guys, ningeomba tu support yenyu kwa TikTok. Naitwa @TracyMinyoso.
Yeah, go and follow at Tracy Minyoso.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nitawawekea hapa chini nikiedit. So, unajua this is an upcoming, anataka kujiinua. Because I think all of you know her story, si ndio? Bali kwa nini hujafungua YouTube?
Yeah. YouTube iko inaitwa Tripet Entertainment. Ni vile tu nimekuwa busy 1 2 3, lakini very soon nitaiweka, itakuwa busy. So na pia Pia huko wanifollow.
Pia huko. Pia huko wakufollow. Utaniachia hizo details nitawawekea hapo chini wa nini.
Yes.
At least jiinue, eh?
Mm-hmm.
Yeah. Sasa najua you are a single mother.
Yes.
Oh, yeah. Anyway, Mama Michelle. Mimi nakwambia, okay, nilikujanga hapa hivi by the way kama story yako imeisha.
Nakuona sana. Mm.
Wakati ilikuwa, oh, by the way, tumeona naonana ikiendelea kuishaisha hapo.
Ikiendelea kuisha. Mm.
So I don't know alienda aje, kukaenda nini, sijui kukafanyika nini. Mi kutoka hiyo siku ndo naona Mama Michelle leo. Mama Mish.
Mama Mish yako.
Anaendelea aje Mama Mish?
Anaendelea tu sawa. Si hata ukimuona unaona tu ako sawa.
Tu tu tu.
The last time ulimuona alikuwa hivyo.
I wish, lakini last time nilikuwa na vurugu.
Okay. Maisha huwa inabadilika.
Kweli?
Na ikisema ikubadilishe, inabidi sasa ubadilike tu.
Ukaamua kubadilika na maisha. Ikupeleke venye utaenda ama uipeleke
Hapana, ni mimi sasa, ni mimi niipeleke vile nataka, sio inipeleke vile inataka.
kusema kweli. Na Mish anaendelea aje?
Maisha yako sawa, anaenda shule.
Asumbuiki na kusoma. Hii jina sumbuika nilitoa kwa Jay, by the way. Jay badala ya kusema mtu anasumbuka, anasumbuka kusumbuika.
Okay, hiyo kusumbuika sumbuiki.
Asumbuiki na masomo.
Eh.
Yeah, but hatuwezi record hii video pekee ya Michelle. So I want leo nataka kama tunaweza enda kitchen. So but I don't know kama time yako ita allow.
Mm-hmm.
But ita take time. So sijui kama ita allow. Kuna zile details ulikuwa umenitumia WhatsApp, ukaniambia kuna kitu nilikuwa nikwambia utafute.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ukaniambia ulipata ukanitumia.
Yes.
So I think we can go on with the procedure na tufanye hiyo video kama utakuwa na time. Kama utakuwa nayo next time it will be good. So Kolo.
Mm. Okay.
Oh, leo nauliza zote, mtaambiwa zote. Ehe. Kolo. Kuna day by the way mimi hata nimemfuatilia.
Mm.
Kuna siku niliona ulienda kwake. Okay, sikujua ulikuwa umeenda nini huko, but sikufuatilia sana.
Mm-hmm.
But I saw the video. Huwa naona ni notification. Nilikuwa sijui mambo, sijui Vicky, sijui what. Tell us about it.
Okay, hiyo mambo iliisha tu hivyo. Mm.
Ilishaje?
Hivyo tu, hivyo tu.
Sasa ukisema ilisha tu hivyo surely.
Okay, iliisha tu hivyo tu. In short, hivyo tu.
Hivyo tu, wacha tuseme tu hivyo.
Sasa Kolo ni baba mlezi, Vicky ni baba mzazi.
Okay.
Yeah, tuambie. Tuambie.
Wewe unataka kujua wapi exactly?
Si ndio nimekuuliza.
Ama okay, mafans mnataka kujua wapi exactly? Kwa sababu mimi nikimuuliza ye mahali anaelekea.
Wewe nikuulize, lakini nikuulize.
Tuseme tu haelekei kuzuri.
Okay, ndo maana nimekuita hapa kwa hii channel uambie watu wangu venye unaendelea. Because mimi nikiachanga, nikuulize kwanza before mfanye DNA. Wewe ulikuwa unajua mtoto ni wa Vicky? Wewe ulikuwa unajua?
Mbona unaniuliza swali ngumu hivyo?
Si ngumu. Okay, so you speak out your heart. So unatuambia kama ulikuwa unajua ama huku unajua ukashtukia.
Yeah.
Ulikuwa unajua?
Hukufuatilia story vizuri.
Aki nikaa sikufuatilia hapo. Unajua wakati tulikuwa na mavurugu na Jay.
Yes, kuna ile wakati nilisema, hata kuna video nilitoa wakati nilikuwa naelezea vile Michelle alipatikana. Nilienda kwa Vicky kutafuta Luisa na nikapata Vicky anatoka bafu. So nilikuwa nimeenda kwa sababu nilikuwa najua nikikosa Luisa kwao nitamtoa kwa nani? Kwa Vicky.
Vicky.
Na wakati nilienda Vicky si alikuwa ni yeye na Luisa ni kitu kimoja. Kimpata kutoka kwa bafu akiwa na leso na nini nini, and the rest was history.
What?
Na hapo ndo Michelle alipatikania. And I decided to keep that secret mpaka wakati nilikuja tu.
Okay, unajua mimi sijaelewa. Sijaelewa. Alafu unajua wakati unaona hiyo wakati nilikuwa nakuja huku saa zingine napata mko huku kwa nyumba.
Okay, wewe hujaelewa wapi nikuelezee?
Okay, I was feeling disgusting kwa sababu nakuja hiyo wakati unajua tulikuwa tunaelewana na Jay. Hata ulikuwa unaona, si ndio? Hata tulikuwa tunaelewana.
Nilikuwa naona
Sometimes nikuje niwapate huku mnanisumbua, mnapata Lina amesimama pale nyuma ya kamera.
tumejaa kila mahali.
Nyinyi mko hapa hivi mnapigania mbele ya mtoto wangu. Kwa nyumba, okay, sasa sio wakati nilikuwa nyumba yangu kwa sababu hata Jay akiambianga hakuniambia.
Okay.
Hakuniambianga hatukuwa tunaelewana. Tulikuwa tumekosana juu ya 1 2 3. So nilikuwa naudhika sana. So story yenu sikuwa ninaifuatilia hivyo sana. Yaani nilikuwa that disgusted mpaka unapata yes, nilikuwa nimesubscribe kwa channel yake. But unapata some videos na watch two as in ikileta notification naangalia kidogo na achana. So I can't say I was deep into your story sana. But sasa nilikujulianga hiyo wakati nilikutananga hata hapa kwa stairs again. Mara mmevurugana, umetoka umeenda. Mimi nilikuwa nasema sasa watu wanaishi aje? Kwa sababu sisi, yes, sisi tulikuwa na vurugu lakini hatukuwa tunafanya vitu mnafanya. Nilikuwa nashangaa, guy. Naona Kolo ndo huyo amelia. Kwanza siku ya DNA.
Maisha do changes.
Alifaint. Sasa mali sijaelewa ni penye Michelle alipatikania. Hapo sijaelewa. Hiyo ukienda kwa Vicky.
Nilienda kwa Vicky kutafuta Luisa. Nilienda kwa kina Luisa nikamkosa. So nikajua nikimkosa kwao nitampata kwa Vicky. Since Vicky alikuwa boyfriend ya wa Luisa.
Vicky alikuwa nani hiyo wakati? Ya Luisa.
So mi kuenda huko nikapata Vicky anatoka kwa bafu.
Na Luisa kuko huko.
Luisa hakukuwa.
Wewe.
So mi kuenda nikampata anatoka kwa bafu na alikuwa na towel na kufungua mlango na
Hukubisha kwani?
nilibisha mlango but alikam kunifungulia mlango akiwa na towel. Nifunga tu towel huku chini, wengine yote iko hivyo. Mimi akaniambia niingie ningojee Luisa. Kuingia kukunywa na akaniwekea kajuisi nikikunywanga na mlango ilikuwa imefungwa. Na hiyo ingine ni history kutoka hapo.
Na Luisa sasa alikuwa mbaya. Luisa alikuwa best friend wako, si ndio?
Hadi wa leo. Best friend tu.
Sababu ndo Michelle akapatikana. Na hiyo wakati ulikuwa na Kolo. So we DNA ikifanywa, you were really sure Michelle ni wa Vicky.
Yes, hata ukiona nilikuwa nakataa sana DNA isifanyike. Nilikuwa nakataa sana. Ukikumbuka walichukuana na Jay na Kolo wakaenda wakafanya nyuma yangu. Because I was against it kabisa kabisa. Juu unajua hii ni secret nilikuwa nimesema itaikeep ikiwa secret mpaka nikufe.
Bwana wanawake, unajua wanawake wajuangi kuweka secret.
Unaona? So shida ilikuwa ni nani? Okay, mimi niliamua kumfungulia roho Luisa kwa sababu alikuwa best friend na niliona kweli nimemkosea.
Na hapo ndo nilimwambia na akanisamea na akaniambia sitawahi sikia popote pale. Kumbe yeye alikuwa na hidden agenda and sikuwa najua, nikifikirianga ni rafiki yangu. Na hivyo ndio alikuja nyuma yangu. So wakati alitaka kuchukua bwanangu, kumbe yeye alikuja revenge. Tulibaki kuwa marafiki mimi na Luisa, lakini si alibaki, so yeye alikuja kwa nyumba, kumbe alikuwa anasikia wivu vile tulikuwa tu mimi na Kolo nini hapa hapa, tunaelewa. So akasikia vibaya that yeye walifika mahali wakawachana na nani alimwacha. By the way, Vicky mwenyewe ndiye alimwacha. Na Luisa bado tulikuwa mabeshte, so bado hakuwa ameolewa hiyo by that time, na akaamua kuja kufanya revenge ya kuchukua bwanangu Kolo. Na siku moja ikafanyika tukapatana na True K, na hapo ndio tulifanya kusanitiziwa. Sanitization ilitokana na mimi na Luisa, as in tulikuwa mabeshte na tumepatana na
Mlisanitiziwa wewe na Luisa?
Sanitization ilianza mimi na Luisa. That so hapo ndio namba yangu namba ya Kolo mume wangu ilipatikana kwa Luisa bila mi kujua kama kumbe huwa wanaongea. Na kwenda kuangalia ma messages, kumbe wao huongea, wanapendana, nini nini, na mimi sijui.
Vicky akaingililia wapi?
So Vicky aliingilia pale penye Luisa ndiye aliamua kuniseti. Wakati nilileta shida nikauliza Luisa, mbona unakuanga nyuma yangu? Sasa hapo si ndio Luisa alifungua roho na akaamua na akasema tangu hiyo kisanga ifanyike ya mimi na Vicky hajawahi nisamea vizuri. Hakuwahi nisamea vizuri na alikubali tu kunisamea ndiye arudishe ile rafiki yetu na hakikisha yangu na Kolo imekatika kabisa. So hiyo ndio ilikuwa history hivyo. Na ukweli aliachieve chenye alikuwa anataka.
Lakini saizi yeye ako okay, siwezi kujua mambo sababu huwezi jua venye anaendelea. Saizi relationship between wewe, Kolo na Vicky iko aje?
Kolo bado tunaongea tu. Pia Vicky tunaongea. Unajua sasa walikuja wakajuana. Mmoja akajua ameishi kulea mtoto mwenye si wake.
Mwingine akajua kuna mtoto na halei.
Mwingine akajua kumbe alikuanga na mtoto ambapo hakukuwa anajua by the way. Vicky hakuwahi jua hiyo kitu ilifanyika, hiyo kisanga ilifanyikanga hiyo siku. Hiyo ya 3 seconds kuna mbegu alipanda.
Yeah.
Hakuwahi jua hiyo 3 seconds kuna mbegu aliwacha, na since mimi pia sikuwahi taka ajue, ilibaki tu itakuwa secret yangu until Luisa akaamua kublow up.
Secret tunakuanga na mtu mmoja, acha nikwambie. Secret ya wawili.
Naenda hapo, by the way fans, mimi nitawaambia kitu moja. Ukiwa na secret yako, hata akuwe rafiki yako anakaa aje. Hadi mume, yani mumelelewa tangu utotoni, never ever in your life kufa na secret yako. Usiwahi mwambia mtu yote yule. Kufa nayo kabisa na uzikwe nayo, iingie ndani kwa mchanga na wewe.
Hata heri aseme kama sema kama unaenda kukufa. Say in your last breath.
Ikiwa ni last minute sema saa hiyo kama unaenda kufa, lakini otherwise, ha? We?
Nilikupitisha kwa hard times.
Ha, ilikuwa ni time sana.
Mlikesi by the miezi ngapi? Mlikesi for long.
Miezi mitatu.
What?
Miezi mitatu. By the way, unajua ilikuwa chungu sana kwa hata kama ni wewe utafeel tu.
Obvious, obvious.
Umeishi kulea mtoto na
Sasa saizi nani analea Michelle?
mimi.
Peke yako? Hata Vicky achangi, si ni baba mtoto anafaa at least.
Vicky alitaka kuchukua mtoi nini nini, sikuwa nataka kwa sababu mimi sikuwa ipenda Vicky from the word go. Ukikumbuka ni mambo tu ilifanyikanga tu hapo mbili nini nini nini. So mimi hakuna love nilikuwa na yeye nayo, ni ile tu ndio yeye alitokeanga tu hivyo. So hakuna love niliwahi kuwa nayo na sikuwahi fikiria kitu kama hiyo. Hata after nimesha kanyaga nje ya hiyo mlango yake, mimi na yeye iliisha hivyo kabisa. Lakini wakati alikuja akagundua kumbe ile siku moja ilimletea mtoto kwa dunia ambapo yeye hajawahi kuwa na mtoto mwingine apart from huyo, na hiyo ndio mbegu yake yenye anajua iko sure, yenye hiyo ndio ilimfungulia uzazi wake. So aliamua kuikimbisha. Na tulisumbuana sana.
Sasa mbona sasa haikimbizi?
Anaikimbiza.
So ilibaki sasa, ikabidi tu sasa nikubali kumintroducia Michelle. Bidi tu sasa wakuje kujuana.
Sasa Michelle najua babake ni Vicky. Hey. After hizo miaka zote.
Ah, though Kolo yeye anakujanga kumwangalia sometimes. Sometimes akipiga simu anauliza, kwa sababu unajua ile bond walikuwa nayo na Michelle ilikuwa kubwa tena sana. Na by the way, hadi wa leo Michelle yeye anajua huyo ndo real babake. Na si Vicky, na si Vicky.
Juu baba ni mlezi. Baba si kuzaa.
Hata anajua ni huyo.
Hiyo wakati. Mama Michelle. Nilikuwa naangalia Lisa hivi venye anatupa miguu kwa na kama. Nasema hii yangu ikifika hapa.
Sasa unajua pia yeye alikuwa na uchungu, alikuwa na machungu.
Lakini sasa hiyo uchungu unajua alikuwa nayo kitambo. Unajua alikuja kuitoa hapa sasa.
Sasa hiyo ndio ilikuwa shida. Kumbe no.
Ungemwambia, wewe mama Michelle.
Unajua, hii ni siri amekaa nayo. Amekaa na 8 years, si mchezo. Kukaa na hiyo siri na hajaiambia mtu. Kumbe yeye alikuwa anakaa nayo akijua ako na mipango zake, kwa sababu si unajua mipango zilikuwa ni alikuwa na haja na achukue Kolo. So pia mimi niende draw draw. Kolo akishakubali amchukue, ahakikishe mimi nimeondoka hapo.
Mpe mimba.
Sasa pia naye aache Kolo sasa ishe, twende draw draw. Mimi kuwe free, yeye pia akuwe, mimi niachwe, yeye pia aliachwe.
Uachwe. Yeah. Lakini wanawake tunakuanga na wivu.
Sana.
Okay. Level tunakuanga nayo. Haya, iko in another level.
Inakuanga imeenda.
Okay, sisemi wanaume hawana wivu, but ina depend. Kuna ule mwanaume ako na wivu mpaka akisikia tu uko na mwanaume hivi, hata tu ni kuongea mnaongea, anasikia tu angekufunga na kamba kwa nyumba ukaenge hapo.
Kweli.
Alafu kuna wale wenyewe they trust their wives kabisa. So hawana issue.
Hata aende wapi?
So kila mtu, si ati hakuna mtu ako hana wivu. Everybody, mtu asikwambia ati I'm not jealous nini. People are jealous. If someone loves you, he or she, lazima akuwe na wivu.
Lazima akuwe na wivu. By the way, kwa mapenzi ukiona mtu hana wivu, kaa ukijua huyo mtu anakucheat.
Ina depend tu. Hakupendi.
Na hakupendi. Kwa sababu kwa mapenzi lazima kukuwe na wivu.
Lazima. Ina depend tu ni iko level gani. Maybe yako iko 20%.
Ama inategemea pia.
Kuna ya mtu iko 100%. Huyo wivu yake inaweza hata kuua.
Ukweli.
Mimi ukisikia hata watu wameuana huko nje nasema tu huyu amemuua alikuwa anampenda. Huwezi wa mtu kwa huko.
Kabisa.
Okay, ulikuwa unataka, unajua when you love someone, you want that person to be yours.
And you as alone.
And yours alone. Alone. Peke yako. Hakuna kushare.
Si ndio?
So ukiona mtu ameua, huyo naye alikuwa anampenda kabisa na ni depression. Unajua pia depression ni mbaya.
Depression.
So alisema yeye badala kufa na depression acha nimalize. Anasema if kama si mimi niko na wewe, heri ukufe.
Aniondokee.
But mtu mwingine asikuwe na wewe.
Ama mwenyewe pia anajiua kwa sababu mtu ataona kama siwezi kuwa na wewe, basi nini nafanya hii dunia? Si nikufe tu.
Acha nikufe. Kuliko kwa but then inakuanga painful, but umependa mtu sana then akutane.
Ni ukweli by the way.
It's painful. But as you can see guys, Mama Michelle anaendelea poa. Anasema ako sawa sana. Na ni kunona ananona. Wengine wanaachwa wanakonda, yeye ananona. Kunenepa. I wish ungekuwa umekuja na Michelle tumuone.
Michelle ako shule.
Oishe. Nione huyo mtu alikuwa anapiganiwa hapa na wanaume wawili. Lakini siku nani alilia Kolo. Nikisema if men can cry. Kolo alilia. Mpaka hiyo video naionanga mpaka saa hii, hiyo thumbnail yenye leo kwa hiyo video. Kolo alikuwa amefanya hivi, amekaa hizi viti I think hata zilikuwa mpya hiyo wakati. Zilikuwa zimeletwa. So amekaa hapo, amelia machozi, unaona machozi kabisa. Oh, kai! Machozi yani kiwewe Michelle wewe. Na kwani usingeambia Kolo kitu ili happen ndio at least asikuje kunini baadaye. Ama uko na hiyo courage.
Nitatoa courage wapi ya kumwambia?
Kwani okay, Mama Michelle, acha nikuulize but usitake it personal. Nani ndiye alijipeleka kwa mwingine? As in, si nyi wote mliagree kutengeneza Michelle ama?
Kwa nani?
Okay, si ulienda kwa Vicky.
Okay. Mimi nilikuwa nimeenda kwa Vicky kutafuta Louisa, si ndio?
Alikurape, kwani alikurape?
Ai, okay. Hiyo ni kama ni raping, kama si raping, haieleweki.
Alikuforce? Hapana, alikuforce.
Okay. Unajua ni ile inasema
Sasa kama hakukurape. Sasa nyinyi wote mlikuwa Agree. Hiyo ni agreement. Kama hakumrape, you agreed. Ama
We, hiyo swali yenyewe ni ngumu.
Si ngumu, Mama Michelle.
Yenyewe ni ngumu kuijibu.
Wewe unaniambia alikulazimisha, alikutoa nguo. Ama alikuwekea kitu kwa drink.
Oh, yenyewe hakuniwekea kitu kwa drink.
Na hakukurape.
Na hakunirape.
So mliagree.
Na hatukuagree pia.
Sasa okay,
Hatukuagree.
sasa kama si raping, sio ni agreement.
Okay, hatukuagree, hatukurepiana. Eh? Hatukurepiana, si ndio? Okay, hatukuagree, hatukurepiana, hatukuwekeana vitu kwa drink.
Mlianza aje?
But Michelle alitokea.
Mlianza aje kwani?
I think ile drink alinipatia ndio nilikunywa nayo. Ndio nilikunyia nayo Michelle.
Hakuna kitu kwa drink.
Sawa?
Ati ulikunywa kwani wewe? Tunajua venye sisi si wajinga bwana.
Watu si wajinga, si ndio?
Watu si wajinga huku nje.
Okay.
Ati ulikunywa kwa drink. Hata kama ulikunywa kwa drink, kwani si inaenda kwa mara intestines.
Eh.
So itaenda itoke, itaenda kwa
Ah, si sasa silienda kwa mara hivi, sasa si kwa mara naye ni tumbo. So tumbo ndio.
ikapitia wapi ikaenda kwa ovum.
Okay. Wewe tujua ilikunywa na drink. Michelle alikunywa na drink.
We? Mimi hiyo kama si raping, that was an agreement.
Ai.
Hiyo ilikuwa agreement.
Okay, ikuwa mimi nitajua tu, mimi najua tu ikuwa agreement. Unajua, sijui niseme aje, but najua tu kuna mtu tu mmoja pale amesema okay, kama haikuwa agreement, haikuwa raping case, haukuwa ni drug abuse, drug pia haikuwa ni drug.
Huko ikiwa drug, tuseme ulikuwa sober.
So kuna mtu tu pale akili zake zishamwambia, kwa hivyo Triza Mama Michelle alikuwa anakufianga Vicky. No, hakuna kitu kama hiyo.
Sasa Mama Michelle, sasa unataka kuconfuse au kurepiwa. Mlifanya vizuri. Yaani hata jana na hizo. Hata nikuache uone penye ulikuwa na Mama Michelle sikucheleweshe.
Ati
Hata hizi tuongee.
wa okay.
Haikuwa raping. Haikuwa scientifically ati Michelle ulichukua sperm ya Vicky na ovum yako ikaenda ikawekwa scientifically, Michelle akatokea. Haikuwa raping kwa scientifically. Haukumekewa kitu kwa drink ati kuleweshe useme ati ulikuwa umelewa. Hiyo nayo ilikuwa agreement.
Pia hapo kwa agreement haikukuwa. Mi pia nitaruka tu hivyo. Nitaruka tu.
Sasa ilikuwa aje?
Ilifanyika tu hivyo.
Uliona nini kwani?
Niliona ke hururo hururo.
Acha tu niache.
Ilikuwa tu hivi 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 na hivyo tu, hivyo tu ndio ilifanyika. Hivi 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 hivyo tu na hivyo ndio ilifanyika.
Acha tuache hiyo story, Mama Michelle. So that's how kulienda.
Lakini si unaona ukiona naiongelea niliheal kabisa.
Ulitoa kwa roho by the way. Unajua sasa ungekuwa unaanza hapo uko unalia.
Ndo
Hiyo siku nilienda nika
nani? We, nililia vya kutosha. But then, ukiona nilitumwaga machozi sana wakati nilikuwa nabembeleza Kolo, nambembeleza, nikaongea ukweli wangu, Kolo amekataa. Nilitamani maisha yangu irudi vile ilikuwa, lakini Kolo alikataa kabisa. Na I decided to accept na nisonge mbele.
hiyo ndio the only thing. Ukisema unabaki hapo depression itakuua.
Yeah.
Sasa ingekuwa ungeenda Michelle angekuwa anaangaliwa na nani?
By the way, unajua hiyo ndio by the way nilifika hapo nikaona depression ikiniua mtoto mwenye napenda zaidi, mtoto wangu. So si ndio nitakuwa nimeharibu sana.
Kweli.
Na siwezi nikaenda naye.
Na huwezi mpea kile uko. Obvious.
So
Yeah. So guys, hapo ndio Mama Michelle alifika. Acha nisiingie deep, juu tukiingia deep naleta conversation refu yenye ijibiwi, napelekwa hivi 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 hivi. So acha tu niachie hapo for today. Thank you guys. I'll try to find another person niwaletee niwaambie venye anaendelea anyone. Si ndio? Lakini nitatafuta hiyo Vicky akuje niambie mlifanya aje. Anyways.
Okay, mimi nimekuambia part yangu, yeye anakuja anaona mtoi.
Lakini Vicky nitamtafuta aniambie mlifanya aje. So thank you guys for watching until next video. Bye bye.
Bye.